Mtazamaji wa ForumCC TV, leo nimebahatika kukutana na mchechemzi katika kukabiliana na athari zote za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina anaitwa Zakaria Pimbi, natokea wilaya ya Kishapu, kata ya Kiloleli na kijiji cha Kiloleli.
Na nimeona hapa umebeba haya maji. Sijaelewa maji yanatokea wapi, ni ya kwenye bwawa, kwenye mto au ni maji ya bomba?
Haya ni maji ya bwawa ambayo nimetoka nayo huko. Haya maji nitoka kwa wananchi. Nilipowaambia kwamba tumepata fursa ya kufika huku, bahati nzuri tukawaambia naweza nikakutanishwa na wabunge. Wananchi waliniambia kwamba ondoka na kielezo, maana ninavyoongea kwa sauti kuna mtu mwingine akahisi kwamba tunasema uongo, lakini wananchi wenyewe walizia kwamba beba maji wakayaone. Kwa hiyo maji karibia na wiki nzima natembea nayo.
Haya ni maji ambayo mmekuwa mkiyatumia kufanya shughuli zenu za kila siku.
Ni maji kwetu tunayotumia kwa shughuli zetu za kila siku, lakini pia tunayatumia kwa ajili ya kunywa kwa sababu hatuna maji safi na salama na hatuna namna ya kufanya.
Kwa hiyo maji haya mmekuwa mkiyatumia pia kujikunywa. Hamuogopi kupata maathari kama za magonjwa?
Hofu ipo tu, lakini hatuna namna. Kiukweli inafikia sehemu tunamtegemea tu Mungu kwa sababu inafikia hatua tunashindwa namna ya kufanya.
Nimesikia pia kwa maeneo ya Kishapu ukame umekuwa ukikithiri na kusababisha pia kupotea kwa hivi vyanzo vya maji.
Sawa sawa.
Je, kwa mfano na hichi chanzo cha maji mnachokitumia, mfano hili bwawa mnalolitumia likatokea na yenyewe likapotea, mnategemea maji mtayatoa wapi?
Ikitokea bwawa hili imefikia sehemu kwamba limepotea, wakati mwingine tunatoaga maji haya kama haya tunayafuata kilomita zaidi ya 14.
Kilomita 14.
Zaidi ya kilomita 14 kuna mto ambao unatenganisha mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Tabora, ndio tunayafuata huko.
Mtoto wa kike amekuwa akiwajibika au mtoto wa kiume amekuwa akiwajibika katika kuhakikisha maji yanapatikana nyumbani.
Ndio.
Je, hamuoni kwamba ni wanakuwa wanakosa zile huduma zao za kimsingi, mahitaji yao ya kimsingi kama elimu, wanakosa muda wa kujisomea? Mnawasaidieje watoto kama wale?
Ni kweli ukiangalia kwamba kulingana na ukosefu kweli, na unakuta kwenye familia kama ulivyosema, unakuta mama mjamzito, baba naye kulingana na changamoto na mabadiliko ya tabia nchi, pengine ameenda kutafuta chakula, hakuna mtu mwingine kuweza kuwajibika. Kwa hiyo inalazimika tu yeye kama yeye akawajibike. Lakini anapowajibika sasa tunajaribu kuangalia kwamba ni madhara gani anayopata kama ulivyosema. Kama ni mwanafunzi pengine anakosa vipindi vya kuhudhuria shuleni. Vijana kama vijana hata wale ambao wamehitimu hapo nyumbani wanakosa muda wa kujitafutia. Kwa hiyo tunajikuta sasa tunapelekea hali ya kushuka kiuchumi. Kijana kama kijana hana muda wa kujitafutia. Yaani ratiba yake inakuwa kila siku anavyoamka, ratiba ya kwanza ni kutafuta maji. Na ukiangalia maji aenda kuyatafuta, mtu anatoka saa 2 usiku anarudi pengine saa 4 asubuhi. Na maji haya mara nyingi ikifika kiangazi, tunaenda kutafuta maji usiku, ikifika ile asubuhi kuna wale wafugaji nao wanakuja kunywesha kwenye visima. Kwa hiyo wanakuja kuzuia mpaka ng'ombe wanywe ndio waruhusu tena kuanza kuchota maji. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto, muda mwingi wanatumia ni usiku. Kwa hiyo ukirejea kwa mtoto wa shule, ashumu aende saa 2 akarudi saa 4 asubuhi, unategemea atahudhuria kwenye vipindi? Hata kama akihudhuria hana muda mzuri wa kuweza wa kupumzika na kujisomea.
Wa kupumzika na kurudi. Yes. Wewe kama wewe umekuwa ukifanya jitihada gani za kuweza kusaidia kukabiliana na hii hali ya ukosefu wa maji?
Mara nyingi huko tunapambana sana mabadiliko ya tabia nchi, na mimi kijana kama kijana mara nyingi tunatoa elimu. Kwanza upandaji wa miti, na ukikuta kwenye bwawa tunalotumia hili tumeshapanda miti mle pembezoni, lakini pia nilipo hapa ni fundi wa majiko banifu.
Wow.
Kwa hiyo muda mwingi sana huwa natamani vijana wenzao kuwafundisha namna ya kutumia majiko banifu, lakini kuielimisha jamii umuhimu, maana yale majiko yanatumia kuni kidogo, hivyo tutapunguza ule ukataji wa miti wa hali ya juu.
Mimi naitwa Fredina Makeleja Saidi, natokea kata ya Ukenyenge, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Niko hapa kwa sababu ya kuja kusukuma ajenda ya bajeti yenye mlengo wa kijinsia ambao tumekuja hapa TGNP, lakini tunakutana na wadau mbalimbali kama nyie hapa ForumCC na wengine. Lengo kubwa tu ni kuangalia hali halisi ya jamii ambayo inakutana nayo katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Katika maeneo ya Kishapu, shughuli ambazo tunajihusisha sana sisi ni wakulima. Wilaya ya Kishapu watu wengi ni wakulima, wafugaji, lakini pia na ujasiriamali mdogo mdogo.
Kwa hiyo ni sekta ipi ambayo mmekuwa mkiitegemea sana katika uzalishaji?
Sekta muhimu ambayo imewabeba watu wa Kishapu ni kilimo tu.
Tuna changamoto kubwa ya ukame. Mwaka huu mvua zimechelewa, hata zilizokuja hazikunyesha vya kutosha. Kwa hiyo tunatarajia njaa sana na wilaya ya Kishapu, kwa sababu kuna watu hawajavuna kabisa. Hata wale waliolima wamevuna kidogo, nakuta labda eka moja mtu anapata hata gunia moja mbili, mwingine asivune kabisa kulingana na yeye alilima kwenye ratiba gani. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sana kwenye swala zima la kilimo ambacho ndicho tunachotegemea sisi kama wakazi wa Kishapu. Shughuli za kibinadamu wakati mwingine inaweza zikawa ni chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi.
Ukiwa kama mwanamke, tumeona wanawake ndio wamekuwa ni chambo katika kuathirika na ukosefu wa maji katika maeneo yenu. Je, wewe kama wewe ni jitihada zipi ambazo tayari umeshaanza kuzifanya au umekuwa ukizifanya katika kuhakikisha unakabiliana na hii hali ya ukame?
Kwanza, jambo la kwanza ni kwanza kusukuma ajenda yenye mlengo wa kijinsia kwa viongozi wetu ambao tuko nao. Tunajua kwamba ni wawakilishi, kwamba tunatamani kuona kwamba ajenda yenye mlengo wa kijinsia ya namna ambavyo wanaweza wakatenga bajeti yenye kuwalenga watu kwamba maji yakija yatawasaidia. Lakini binafsi pia mimi huwa ninatoa elimu kwenye masuala ya kutunza mazingira, lakini nimeweza kuwa na mawasiliano na halmashauri au mashirika mengine kama TCRS, wanaposambaza miti basi wanaleta pia kwenye eneo langu, naweza kuwagawia wananchi wangu kwenye maeneo ambayo ni mimi ninatoka. Kwa hiyo ni namna gani watu waweze kuona thamani ya kutunza mazingira, kupanda miti na kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kutoa elimu ya majiko, kutumia majiko sanifu. Kwa hiyo ni jitihada ambazo binafsi ninazifanya kwamba tunaweza tukajinasua kwenye tatizo hili tutakapo jishirikisha wote katika kutunza mazingira. Lakini pia kwenye masuala ya kilimo, kulima mazao ambayo pengine yanaweza yakatuvusha, yakavumilia ukame, na tukafahamu kwamba mwaka huu mvua zikoje, kwa sababu wakati mwingine tunapata taarifa ya habari, sio wote ambao wanaweza wakaingia YouTube, wakasikiliza redio, wakaangalia TV, lakini mnapokutana hata kama ni kwenye kikundi, mnajua kwamba mwaka huu wamesema hivi. Kwa hiyo tunapeana elimu namna gani sasa tuweze kuona kitu gani tukilime kipindi hiki na tufanyeje sisi kama wanajamii kuhakikisha kwamba tunapambana na haya mabadiliko ya tabia nchi hasa kwenye kutunza mazingira.
Sawa sawa.
Ndio.
Mama, umesema umekuwa ukitoa elimu kwa wenzako, kwa wanakijiji wa pale katika eneo la Kishapu. Je, kuna changamoto gani ambayo umekuwa ukiipata katika utoaji wako wa elimu, katika kutengeneza majiko banifu? Ni changamoto gani ambayo umekuwa ukiipata?
Kwenye swala la kutoa elimu, kwa sababu mara nyingi unaweza ukatoa elimu kwenye mazingira ambayo upo, au hata kama umepata dharura fulani, pengine umeshirikishwa na halmashauri kwamba unaweza ukaenda labda kwenye matukio. Kwa mfano kama leo ni
Mtoto wa Afrika
siku ya mtoto wa Afrika, nilikuwa nimealikwa kwenda kushiriki kiwilaya, nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuzungumza ndio unaweza ukazungumza kwenye swala la namna gani tunaweza tukayatunza mazingira.
tukajikwamua.
Lakini sasa kama haujapata nafasi hiyo, sio rahisi kuwafikia watu. Natamani sana kama kungelikuwepo na uwezeshwaji wa kwamba naweza nikaenda na kata zingine tukazungumza, tukawa tunajadili. Sisi ni wakulima. Kwa hiyo ni namna gani sasa tunatakiwa tuchangamkie fursa katika kilimo, lakini tunaweza tukafahamu, lakini tukayaishi haya mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi, tukaweza kuyaishi tukipata uelewa. Kwa hiyo changamoto nayokutana nayo kwamba ni namna gani naweza nikapata nafasi au fursa ya kufikia maeneo mengine kwa ajili ya kuwasaidia wanawake na jamii pia kwa ujumla, tukawa na nguvu ya pamoja.
Na unatoa wito gani kwa serikali, asasi zisizo za kiserikali, asasi za kiraia, kwa wananchi wa Kishapu, wananchi wengine ambao wanaishi mbali na Kishapu, ishuti kwa wananchi kwa ujumla, unatoa wito gani kwao? Wafanye nini yani?
Asante. Wito ninaoutoa mimi kwa wananchi wote kwamba kwanza tufahamu athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini tunafahamu vipi? Ni pale serikali itakapoweka jitihada za namna ya kufikisha elimu kwa wananchi, lakini pia kuyapa nafasi mashirika ya sio kuwa ya kiserikali ili yaweze kushuka kule kwa wananchi, wajue kwamba kumbe hiki anachokifanya, hizi shughuli za kibinadamu zina madhara gani kwenye mabadiliko ya tabia nchi, lakini anawezaje kuyaishi hayo mazingira ya tabia nchi kwa Kwa kuzingatia mambo gani. Lakini pia niseme kwamba jukumu la kutunza mazingira ni la kwetu sote. Kwa hiyo kila mmoja afahamu kwamba mimi ninahusika sana, kwa sababu mazingira, mimi ni uwaga nasema mazingira ni uhai. Kwa sababu mazingira kama yatakuwa mabaya, basi sio uhai tena, maana utaharibu mfumo mzima wa maisha ya watu na hasa wanawake pamoja na watoto. Lakini pia wito wangu kwa serikali ni kutatua changamoto za maji vijijini, hasa vijijini, kwa sababu tunaposema mtue mwanamke ndoo kichwani, unamtua katika mazingira gani? Je, haya maji kweli yamewafikia? Hizi huduma ambazo tunatamani ziwepo zimewafikia? Kwa mfano kuna changamoto niseme kwenye upande wa afya, kwa mfano kwa wilaya ya Kishapu, hata kama ukipewa rufaa nenda Shinyanga, unawaza unafikaje? Eneo ambalo ungetoa shilingi 3,000 unatoa zaidi hata 3,000, mpaka kama ni gari la binafsi unatoa hata 100,000, kwa sababu hatuna barabara ya lami. Naona pamoja na kwamba na Kishapu inazalisha madini, sijui pamba, lakini ile miundombinu inawaathiri wanawake hasa wajawazito, kwamba anafikaje kwenye eneo la huduma kama akiambiwa nenda mahali fulani. Kwa hiyo sisi sote serikali iweze kuona, itazame pia Kishapu kwa jicho jingine, kwa sababu kwanza ni eneo kame sana katika nchi hii, mimi najua hivyo, kwa sababu kwanza mwaka huu hali ni mbaya sana, na itengeneze miundombinu iweze kuwafikia wananchi. Lakini kitu kingine ambacho mimi ninakitazama, hata maeneo ambayo maji yamefika ya Ziwa Victoria, namna tu ya mtu kuyasogeza yale maji, bado hatujamtua sana mwanamke ndoo kichwani, japokuwa tumesogea, tunashukuru kwa sababu ya maeneo mengine maji yamepatikana, lakini bado anajitwisha kwenda pale kwenye kituo.
Tumejaribu
Lakini kingine ni kwamba gharama za kuyasogeza yale maji, lakini na gharama za kuyalipia hayo maji, kwa sababu uniti moja kule kwetu kwa wale waliofikiwa maji ni 2,000. Sasa kwa mkulima ambaye amepigwa na huu ukame wa mabadiliko ya tabia nchi, uniti moja kwa 2,000 inampa shida. Bado haya atabakiza labda kunywa tu, kwa shughuli zingine inabidi arudi tena kule kwenye kisima. Kwa hiyo bado kidogo pale serikali iweze kuona kushirikiana na wadau wa maji kushusha ile gharama ya ulipiaji wa maji, yani ile unit. Lakini kuhakikisha kwamba maeneo ambayo hayajafikiwa maji yaweze kufikiwa maji, lakini yawe safi na salama, sababu inaweza yakafika maji yakatengenezwa labda mabwawa. Je, hayo maji yako salama, yanatosheleza kwenye maeneo hayo? Lakini kwenye upande wa kilimo, na shauri serikali, sisi ni wakulima, ni wazalishaji. Sisi tuna mito mingi sana kwa wilaya ya Kishapu, tunashukuru kwa neema hiyo, lakini yale maji yanapotea. Ingelikuwa kwamba ni labda kwa sababu yanatoka kwa Mungu, lakini ingekuwa kwamba mtu anayatoa ofisini kwake, angekuwa ameshaweka namna ya kuyadhibiti yale maji, kama vile mtu anavyodhibiti matumizi ya nyumbani.
kuzuia
Kwa hata haya maji anayotupa Mungu, tuone namna ya kuyatunza na sisi, kwa sababu sio kwamba pia atufundishe.
ya kuyatunza.
Nilikuwa natamani kwamba kutengenezwe mabwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Nimeona kwenye bajeti kwamba wanalenga hata kuleta maji ya Ziwa Victoria na nini au sijui Tanganyika. Mimi nilikuwa natamani wilaya ya Kishapu iwe miongoni mwa halmashauri zitakazopata mabwawa. Kwa mfano sisi pale kata ya Ukenyenge tuna eneo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, sasa halizalishi tena, ni kubwa. Kwa hiyo kwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, naweza kukatengwa bwawa pale, alafu yakatengeneza miundombinu ambayo itaenda mpaka kwa wakulima. Kwa hiyo tukawa na uhakika wa kilimo, tusitegemee mvua.
Mvua tusitegemee,
Kwa hiyo iangalie serikali kupeleka mabwawa hasa kwenye maeneo makame. Haya yataleta ajira vijijini, lakini yatatusaidia na sisi wanawake, tutapata chakula, tutafanya na shughuli zingine za uzalishaji mali, lakini tutalima kilimo biashara, sio kilimo cha chakula tu kulisha watu na sisi wenyewe. Tulime chakula sisi wenyewe, lakini pia kilimo biashara, ili tuweze kukiona kwamba kilimo kina tija. Ndio maana tunaona vijana wanashindwa kukimbilia kwenye kilimo kwa sababu wanaona wote wanaolima hawatoki.
hawatoki kwenye kilimo.
Kwa hiyo sasa sisi wanawake ili tukombolewe wanawake wa wilaya ya Kishapu, maji ya mvua yaweze kuvunwa na wawekeze zaidi kwenye kilimo. Ikiwa kutengeneza pia mnyororo wa thamani. Kwa mfano tunalima pamba kule, kuna kuwepo kiwanda. Tunalima lakini kiwanda kinakuwepo kwenye eneo husika. Kwa hiyo pale tutapata mafuta, lakini bado tutatengeneza, watu watapata ajira, lakini vitu tutapata kwa urahisi.
Unakuwa na huduma zile zote, tutengeneze.
Uwezo huo hapa nchini tunao.